Serikali Profesa Mohamed Kambi ametoa wito kwa wanasayansi nchini kujiridhisha katika tafiti zao na kutoa taarifa ambazo zitakuwa na lugha rahisi inayoeleweka kwa jamii. Profesa Kambi ametoa wito huo jijini Dar es Salaam baada ya kushiriki matembezi na uzinduzi wa kampeni ya kitaifa ya kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mwandishi wetu Nora Uledi na taarifa kamili.
Ni matembezi na uzinduzi wa kampeni ya kitaifa ya kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza katika viwanja vya Leaders jijini Dar es Salaam, uzinduzi uliobeba kauli mbiu inayosema kuwa afya yako mtaji wako. Mgeni rasmi hapa ni Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye anatoa muda wa miezi 3 kwa halmashauri zote nchini kurudisha serikalini maeneo ya michezo yaliyovamiwa na watu mbalimbali.
Viwanja ambavyo vimevamiwa tunazitaka halmashauri wasimamie na virudishwe mikononi kwa halmashauri. Kama viongozi wa halmashauri wameuza viwanja vya michezo, tunaomba sana waelewane na waliowauzia viwanja virudi, na kama hawawezi kurudisha watenge eneo jingine. Kwa agizo hili natoa miezi 3, kila halmashauri iseme kama kiwanja hakirudishiki wametenga eneo jingine. Wale ambao hawakuwa na kiwanja watafute eneo la michezo, kila halmashauri wafanye hivyo.
Makamu wa Rais pia amewaagiza viongozi wa mikoa na wilaya zote nchini kuweka utaratibu wa kufanya mazoezi angalau kwa mwezi mara moja na kutangaza kuwa kila Jumamosi ya pili ya mwezi itakuwa siku ya mazoezi. Kwa upande wake, Rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi ametoa wito kwa Watanzania kufanya mazoezi kwa ajili ya kulinda afya zao.
Si watu wengi Tanzania tuna utaratibu wa kufanya matembezi kama hivi, na lazima tuishukuru Wizara ya Afya kwa initiative waliochukua ya kuwarahibisha, kuwashawishi watu wafanye mazoezi ili tupunguze maradhi katika mili yetu, na kwa hivyo hata matumizi yetu ya taifa yatakuwa yatashuka.
Akizungumza mara baada ya kushiriki matembezi ya uzinduzi wa kampeni ya kitaifa kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza, mganga mkuu wa serikali Profesa Mohamed Kambi anatoa wito kwa wanasayansi nchini hasa kuhusu utoaji wa taarifa za tafiti zao.
Wataalamu wenzangu, kuwaasa wanasayansi wenzangu kwamba sisi tunafanya sayansi, lakini kwanza kabla ya kufanya mawasiliano na jamii kuhusu matokeo ya tafiti zetu, ni vizuri tukajiridhisha pasina shaka kuhusu usahihi wa taarifa zetu. La kwanza. La pili, nikasema kwamba kwa sababu jamii tunayowasiliana nayo sio lazima wote wao wanasayansi, ni lazima taarifa zetu tuzitoe katika lugha ambayo jamii yetu itaelewa na haitaleta mkanganyiko.
Profesa Kambi amezungumzia homa ya Zika na kusisitiza kuwa kwa sasa hakuna homa hiyo hapa nchini.
Natamka kwamba Tanzania hakuna mgonjwa wa Zika, na nimeirudia hiyo mara mbili kwamba Tanzania hatuna mgonjwa wa Zika. Nikasema kwamba kama nchi, kama wizara, tuna utaratibu wa kupata ripoti za magonjwa mbalimbali yanayotokea ndani ya nchi. Kupitia utaratibu huo hatujapata taarifa yoyote kwamba Tanzania kuna mgonjwa wa Zika.
Naye mwakilishi wa shirika la afya duniani WHO nchini Dr. Grace Saguti amesema kuwa hawajapokea taarifa zozote za kuwepo kwa homa ya Zika nchini Tanzania. Nora Uledi, TBC, Dar.